Siku za hivi karibuni ni juzi kati tu hapa, Diamond Platnumz kwenye mahojiano na kituo cha Wasafi FM alifunguka mambo kadhaa pale kwenye kipindi cha The Switch kuhusiana na kazi zake, muziki wake, kwa sababu muda mrefu sana alikuwa hajafanya exclusive interview aweze kuzungumzia mambo yake mbalimbali, mambo ya kazi na kila kitu. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yaliibuliwa pale ama yaliibuka katika mahojiano hayo ni pamoja na issue nzima ya kuhusiana na Marioo. Of course aliweza kuulizwa maswali kadhaa kuhusiana na lebo yake na nini, na akaambiwa vipi kuhusiana na Marioo na kila kitu. Sasa Diamond Platnumz akasema Marioo bwana, kuna siku moja aliwahi kwenda kwa Diamond Platnumz kuzungumza naye mawili matatu, ambapo alimsikilizisha wimbo wa Bia Tamu, na ndipo Diamond Platnumz akamshauri pia aweze kuiachia wimbo ule pale wa Bia Tamu kwa kipindi kile uweze kwenda, kwa sababu ndo kwa msimu wa mapiano zinafanya poa sana sana sana, yani zimeteka kila kona. Kwa hiyo alimsikilizisha nyimbo kadhaa, akamshauri bwana, hii Bia Tamu ndo wakati wake sahihi, kwa sababu amapiano zinafanya vizuri. Lakini akasema pia Marioo hakwenda kwa jambo moja tu la kumsikilizisha wimbo huo, lakini pia alikwenda kwa lengo la kuomba asainiwe WCB, na ndipo Diamond Platnumz akamkatalia, akamwambia hapana bwana, wewe unaweza ukasimama mwenyewe na ukafanya vizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo Diamond Platnumz aliweka wazi hilo kupitia The Switch hapo. Sasa watu wakawa wamejiuliza, Marioo naye ameshapambana sasa hivi jina lake ni kubwa, anakwendaje kwa Diamond kuomba kusainiwa WCB akati tayari yeye mwenyewe anajiweza na pengine anaweza akafungua hata lebo yake ya muziki. Sasa Marioo akawa hajaulizwa ama hajapata kukutana na interview yoyote ambapo kungekuwa kuna uwezekano wa kuuliza swali hilo. Kwa hiyo watu wakawa wanasubiri kuona ni lini Marioo atatoa kauli ili kujibu hicho ambacho amekizungumza Diamond kwamba yeye aliwahi kuomba kusainiwa pale kwenye lebo ya muziki ya WCB. Sasa kwenye baadhi ya posti ambazo Marioo amekuwa akiposti na nini, mashabiki wamekuwa wakicomments na wakitaka kuuliza vipi Marioo, kauli ya Diamond Platnumz, hebu tolea ufafanuzi hapa. Kuna huyu jamaa alicomment kwamba kama ni kweli ulikuwa unatia huruma usainiwe WCB, ulikuwa unajitia aibu man. God amekubariki talent kubwa, fight till end, keep it up to Tobadi. Huyu jamaa alicomment hivyo. Marioo akaja akamjibu hamna kitu kama hiyo jomba. Umeona afaka ka emoji fulani hivi kama kuonyesha anasonya fulani hivi, yani kama si unajua namna fulani hivi hicho kitu hakipo na hakiwezi kutokea. Umeona kuhusiana na yeye kwenda WCB ama kuwahi kuomba WCB na akakataliwa na bwana Diamond Platnumz akimtaka yeye mwenyewe aweze kusimama na kufanya vyema. Sasa mbali na hivyo, kuna jamaa mwingine akaja akaongezea hapo kuhusiana na Marioo kwenda huko kwa Diamond kwamba kwenda WCB, ambapo pia alikuja akakanusha hapana. Lakini pia Mwijaku naye alikuja akakomenti kwa huyu jamaa alikuwa amecomment hapo na akaongezea kwamba ongea kitu mashabiki zako tupoe, ulikosa nini mpaka uliomba kwenda uchafuni, tuambie tujirekebishe Marioo. Umeona? Sasa Marioo akaja akamjibu Mwijaku hapo kwenye hiyo comment akasema ha ha ha, mkubwa kateleza, mfupa hauna ulimi. Mwijaku huyo alijibiwa hivyo na Marioo kwamba huyu jamaa kuitwa Diamond kateleza, Marioo kasema. Umeona? Na kuteleza maana yake pengine ulimi hauna mfupa, unaweza kuzungumza lolote. Kwa hiyo kauli ya Diamond ilikuwa ni ya uongo kwa maana hiyo, kwa mjibu wa Marioo kwa hichi ambacho amekicomment hapa. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Sasa inakuwaje Diamond mpaka azungumze kauli hiyo? Acha tuone, pengine labda tutapata mwendelezo zaidi kutoka kwa wawili hao, tutaendelea kuyazungumzia haya kwa mapana zaidi. Lakini Marioo amekanusha, hakuna hata siku moja aliwahi kumuomba Diamond Platnumz aende wapi pale kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby WCB. Anyway, comment hapo na endelea kuenjoy Msasa Online kwa story nyingi zaidi saa 24. Sasa zaidi usisahau kusubscribe.